Okay, kwa majina naitwa Robinson. Leo tunaendelea na tutorial zetu ambazo tuko tunaenda kujifunza pamoja. Tuendelee kujifunza pamoja kwa sababu this is our business, we have to do it. Nimeshaelezea mambo mengi sana kuhusu YouTube channel na nimeshaelezea namna ambavyo unaweza ukafanya ukawa na content nzuri na namna ambavyo unaweza ukafanya watu waweze kuzidi kufuatilia zaidi. Nazungumzia kufuatilia zaidi ni kuhusu viewers and subscribers. Sasa ili uweze kufanya hivyo lazima watu waweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho wanafaidika kwenye YouTube channel yako. Sasa hapo tunaelewana. Okay? Lakini pia umeshatimiza vigezo vyote. Leo nakuja kukuelezea kwamba ni namna gani ambayo unaweza ukatumia ili uweze kumonetize. Kwamba baada ya kutimiza vigezo vyote nifanyeje? Baada ya kutimiza vigezo vyote, monetize your YouTube channel. Waombe YouTube program ili waweze kukuingiza kwenye payments membership, ile YouTube partnership waweze kukuingiza. Wakisha kuingiza sasa utafanyaje? Kama hujui kuomba monetization, fanya hivi. Cha kwanza, YouTube as a YouTuber lazima uwe kuna watu unawa follow, lazima kuwe kuna watu ni role model wako. Mpe YouTuber ambaye ni mwaminifu, ataweza kufanyia monetization kwa sababu tayari umeshatimiza vigezo na details za account yako unazijua vizuri. Kwa mpe mtu unayemwamini aweze kufanyia monetization. In that case kwamba hujui kufanya nini monetization. Lakini kama unaona huwezi kumwamini mtu kwamba anaweza kufanyia monetization, cha kufanya jifunze hatua kwa hatua namna ya kufanya monetization uweze kuifanya wewe mwenyewe. Ni kitu rahisi sana. Mimi nashauri uweze kufanya monetization wewe mwenyewe kwa sababu umetumia nguvu nyingi kuinvest money, bundles, umetumia nguvu nyingi kuinvest muda, juhudi naomba ufanye monetization wewe mwenyewe kwa sababu unaweza ukampatia mtu ukadhani mwaminifu asiwe mwaminifu, ukampa details zako, kwa sababu mtu ambaye ni YouTuber ili aweze kufanyia monetization lazima utampa password, lazima utampa jina la account, kila kitu ambacho kinahusu account yako utampa ili iweze kuwa rahisi kuomba monetization. Sasa unaweza ukaona kwamba anaweza akakugeuka. Sasa akikugeuka, kumbuka kwamba ile ni business, umesha invest vya kutosha mpaka kufikia monetization, umetumia muda mwingi, umetumia hela nyingi kuhusu bando, hivyo inaweza kukata tamaa. Kwa naomba ufanye monetization wewe mwenyewe. Kama hutaweza kuelewa namna ya kufanya monetization, uta comment hapo, tutajifunza namna ya kufanya monetization inileta. Baadaye tutakuja kujifunza ndio tunakoelekea huko. Sasa hapa nazungumza kwa sababu umeshatimiza vigezo, unafanya monetization. Ukishafanya monetization, basi unakuwa unasubiri kila mwezi tarehe 23 unaweza kupata hela yako. Sio unasubiri, unafanya kazi. Sawa? Unafanya kazi. Na unavyokuwa unafanya kazi, basi unakuwa una uhakika kabisa wa kupokea kila tarehe 23. YouTuber wanajua hilo kwamba kila tarehe 23 mzigo unaingia. Wakichelewa sana ila ni ndani ya siku 28. Umeona? Ndio wanaweza kulipa. Sasa wanakulipaje? Wanakulipa kutokana na viewers waliotengeneza kipindi hicho ndani ya siku 28 au ndani ya siku 23. Viewers waliotengeneza video ulizo post zimeweza kufikisha $100. Umeona? Mauzo yake zile content zinaweza kufikisha viewers 100. Nani inaweza kufikisha $100? Yaani tunazungumzia dola sasa. Ukishafikisha $100 ndo wanaweza wakakuruhusu uweze kutoa ile hela. Umeona? Lakini sio wale videos ambao tumepost na hata wale videos wa nyuma wanajumlishwa pale, kwa sababu na video za nyuma ulizitengeneza ni nzuri na watu wanaendelea kuziview, kwa zitapigiwa hesabu pale kwamba ni jumla na viewers wale wa mbele. Kwa utakachokifanya pale utafanya kazi kwa juhudi, utafanya kazi kwa weledi mzuri ili uweze kupata viewers, kwa sababu utakuwa una maintain consistency. Kwa ukishafanya monetization, kinachohitajika pale tena ni creativity, uzidi kuongeza creativity. At the end utakuwa unafurahia tu matunda kwa sababu umeshakuwa kwenye hiyo career. Asante sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe na kutegemea wewe, lakini ushare content hizi pia. Kama hujaangalia video za nyuma uweze kuangalia video za nyuma, ziko chini hapo, uweze kuangalia video za nyuma. Lakini pia unaweza ukatembea kwenye short zangu. Nimalizie kwa kusema kwamba mapenzi yakiwa mabichi ni matamu sana, lakini pale inapoelekea ukingoni huwa ni shida. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba hakuna kitu rahisi, pambana, hasla, mwanzo mgumu. Subscribe.